Ninakusalimia katika jina la Yesu Kristo. Majina yangu naitwa Prophet Lwitiko. Ninamshukuru Mungu kunipa nafasi hii kwenye TV yetu pendwa, habari maalumu na kipindi chetu cha Prayer Zone. Nina ujumbe ambao Mungu amenipa kwa ajili ya maisha ya kwako ambao unaenda kukusaidia na kukuvusha eneo ambalo umekwama kwa muda mrefu. Ni lisaa la utukufu na nguvu za Mungu kwenye maisha ya kwako kwa ajili ya kukusaidia kukupeleka hatua nyingine. Mimi na wewe tunahitaji nguvu ya Mungu, na kazi kubwa ya nguvu ya Mungu kwenye maisha ya kwetu ili ya kwamba itusaidie kutimiza makusudi ambayo Mungu ametutuma kuyafanya hapa duniani kupitia Roho wake Mtakatifu. Kwa wewe ambaye uko hapo, niseme sio bahati mbaya kuangalia chaneli hii, kipindi hiki cha Prayer Zone. Usitoke hapo, jitahidi kaa hapo ili ya kwamba Mungu akuhudumie, ili ya kwamba Mungu aseme na wewe, alafu nikaombe na wewe, Mungu akuvushe akupeleke kwenye kusudi alilolikusudia kwenye maisha ya kwako, na ule wema aliyokusudia kuonyesha kwako ukawe dhahiri kwako. Kwa hiyo nitaenda kufundisha somo linasema kutembea kwenye nguvu ya Mungu. Kutembea kwenye nguvu ya Mungu. Kama upo nyumbani au uko sehemu yoyote, unaweza ukachukua Biblia yako ukasoma na mimi kwenye kitabu cha Luka sura ya 5 kuanzia mstari wa kwanza. Naomba niombe kabla ya kusoma. Baba, ninakushukuru maana wewe una upendo na unaudhibitisha upendo wako kwa matendo. Unalituma neno lako ili ya kwamba lipate kuponya. Asante kwa sababu neno lako linaenda kuponya majira haya kwa mama yule, kwa baba yule, kwa mtoto yule na kaka yule na wote, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Amen. Kitabu cha Luka sura ya 5, nimesema mstari wa kwanza. Naomba nisome. Biblia inasema, ikawa makutano walipomsonga wakilisikiliza neno la Mungu, yeye hali alikuwa amesimama kando ya ziwa la Genesareti, akaona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa, lakini wavuvi wametoka wanaosha nyavu zao. Akaingia katika chombo kimoja ndicho chake Simoni, akamtaka akipeleke mbali kidogo na pwani. Akaketi akawafundisha makutano hali chomboni. Hata alipokwisha kunena, alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu, mvue samaki. Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, Lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Basi walipofanya hivyo, walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika. Wakapungiana mikono washirika wao walikuwa katika chombo cha pili waje kuwasaidia. Wakaja wakavijaza vyombo vyote viwili hata vikataka kuzama. Simoni Petro alipoona hayo, alianguka magotini pa Yesu akisema, ondoka kwangu, kwa kuwa mimi ni mtu mwenye dhambi, Bwana. Hallelujah, glory be to God. Biblia inasema ya kwamba Petro alikuwa ni mvuvi. Alikuwa ni mvuvi, alikuwa ametoka kuvua samaki, amehangaika usiku kucha. Wapo sasa wanaosha nyavu zao ili ya kwamba wajiandae kwa ajili ya kwenda nyumbani, warudi majumbani mwao, maana wamehangaika usiku kucha, wanachokitafuta hawajakipata, riziki yao hawajaipata. Biblia inasema Yesu alienda maeneo ya pwani, akawa anahubiri Injili, akaomba chombo kwa maana ya mtumbwi au unaweza kusema hivyo hivyo mtumbwi, ili ya kwamba ahubirie ndani ya huo mtumbwi. Biblia inasema ya kwamba baada ya kumaliza kuhubiri neno la Mungu, akamwambia Petro kwamba twende ukavue, ukashushe nyavu kilindini. Kuna maneno ambayo Petro anayaongea hapa. Petro anasema tumefanya kazi, tumehangaika usiku kucha tusipate kitu. Kumbuka ya kwamba Petro alikuwa ni mzoefu wa kuvua, amevua miaka mingi, na Yesu alikuwa sio mvuvi. Yesu alikuwa ni mhubiri wa Injili, hakuwa mvuvi. Kwa Petro anamwambia Yesu experience aliyoitumia kwamba Bwana, tumetumia experience usiku kucha. Petro ni mvuvi ambaye alizoea kushinda baharini kwa sababu ni kazi yake ya kila siku. Ana experience na samaki, anajua majira ya samaki kupatikanika ni muda wa saa ngapi apate samaki. Lakini amestruggle, amehangaika usiku kucha, hajapata kitu, yeye pamoja na wenzie. Ana experience, anajua namna ya kuvua, amevua miaka mingi, lakini hajapata kitu. Niko mahali hapa kukuambia kwenye kipindi chetu Prayer Zone, kukuambia kuna mambo ambayo una experience kuyafanya kwenye maisha yako kwako. Yawezekana wewe una uzoefu kuliko mimi, una uzoefu sana wa biashara, lakini umetumia uzoefu wako mwingi sana kwa ajili ya kusolve problems, kusolve matatizo kwenye biashara yako, kusolve matatizo kwenye ndoa ya kwako, kusolve matatizo, kutatua matatizo kwenye jambo lako la afya. Wewe ni mzoefu wa madawa, ni mzoefu wa madaktari, unawajua sana, unajua madawa mbalimbali, lakini hujapata jibu, haujajibiwa tatizo la kwako. Kama Petro alivyokuwa anahangaika, ni mzoefu wa kuvua, amehangaika usiku kucha, ana experience ya kutatua, kudili na matatizo, ana uzoefu. Petro anajua namna ya uvuvi, anajua majira ya kuvua ni majira ya aina gani. Amehangaika usiku kucha, usiku kucha katabika, hajapata samaki. Akasema, Bwana, lakini kwa neno lako. Akamwambia Yesu, kwa sababu wewe umesema, nitaenda kuvua samaki, nitaenda kushusha nyavu kwa neno lako, kwa neno lako. Niko hapa kukuambia kwenye Prayer Zone, kipindi pendwa hiki, kukuambia kwamba kwa neno la Mungu umetumia uzoefu wa aina mbalimbali, umetumia nguvu ya fedha kutatua jambo lako, lakini bado imeshindikana. Umetumia utatuzi mbalimbali kwa ajili ya kutatua changamoto za watoto wako, imeshindikana. Somo letu linasema kutembea kwenye nguvu ya Mungu. Unapotembea kwenye nguvu ya Mungu unakuwa unstoppable. Hawezi kuzuirika na hakuna ambacho kinashindikana kwenye nguvu ya Mungu.
Niko hapa kukuambia ya kwamba lile lile ambalo limekushinda kwa muda mrefu, ile ile biashara iliyokushinda, kwa neno la Mungu ambalo limebeba nguvu ya Mungu, ili ya kwamba utembee kwenye nguvu ya Mungu, kwa neno la Mungu. Nataka baada ya neno nitaomba na wewe ya kwamba Mungu ataenda kukusaidia lililokushinda. Kwa neno la Mungu utaenda utalishinda. Utaishinda hiyo hali, utaishinda hiyo madhabahu iliyokukamata. Ni kweli unatamani sana kuacha tabia hiyo ambayo inakusumbua, unatamani uiache, na umetumia mbinu nyingi kuacha hiyo tabia, lakini huwezi. Umetumia mbinu zote na ni mzoefu wa kutumia mbinu hii na hii na hii, lakini mambo yanakataa. Niko hapa kukuambia kwamba kwa neno la Mungu, kwa neno la Mungu, kwa neno la Yesu Kristo, ya kwamba hilo hilo ambalo limekushinda utalishinda, utalishinda. Haijalishi umetumia uzoefu wa aina gani, haijalishi umefanya mara ngapi. Biblia inasema Petro akasema tumehangaika usiku kucha hatujapata kitu. Usiku kucha tumewekeza nguvu. Umewekeza nguvu sana kwa mtoto wako. Wewe mama, wewe baba, uliyewekeza nguvu sana kwa mtoto wako, nguvu ya kusoma, umewekeza fedha nyingi sana mtoto wako asome afike mbali, lakini saa hizi unamwangalia, unaona anakusumbua, mambo imegeuka, mtoto hajawa baraka, amekuwa anawapiga matukio mpaka mnajuta kwa nini mlimzaa huyo mtoto, na mmemhesabia kwamba future yake tayari imeharibika. Ninawaambia tena katika jina la Yesu Kristo, kwa neno la Yesu Kristo, kwa neno la Mungu, ya kwamba baada ya mahubiri haya mtoto wenu huyo atakaa vizuri, atakaa vizuri. Kwa hili neno utaenda utashusha nyavu. Umejaribu mara ya kwanza imefeli, umejaribu mara ya pili inakataa. Yesu amenituma nikwambie ya kwamba kwa neno la kwake unaenda kujaribu tena na nguvu ya neno la kwake, kwa nguvu ya kwake, kwa nguvu yake, hilo tatizo linaenda kuisha kwa mtoto wako, kwenye biashara yako, hiyo laana ya ukoo inaenda kuondoka, hayo mapepo mahaba ambayo yanasumbua maisha yako yanaenda kukuachia, hiyo madhabahu ya kwenu inayokutesa inaenda kuachia. Leo muda si mrefu naenda kuomba. Usitoke kwenye kipindi chetu cha Prayer Zone, usitoke hapo. Baada ya hapa kuna maombi mazito yanaenda kufanyika ambayo yanaenda kuondoa tatizo lako. Unaenda kushusha nyavu kwa jina la Yesu Kristo, kwa neno la Yesu, na baraka yako unaenda kuipata, baraka ya afya, baraka ya watoto wako kukaa sawa, baraka ya ndoa yako kwa jina la Yesu Kristo. Kumbuka somo linasema kutembea kwenye nguvu ya Mungu. Experience ya Petro ilikoma, ilikataa. Sheria zote za uvuvi wa Petro ambazo anazijua zikakataa, lakini Bwana akamwambia twende ukashushe nyavu. Petro akasema, ukisoma hapa Biblia inasema Petro akasema, kwa neno lako nitashusha nyavu. Kilicholeta samaki wengi ni neno la Yesu, ni neno la Kristo ndio lilileta samaki wengi. Maana Petro alisema, lakini kwa neno lako nitashusha nyavu. Naomba nisome tena hapa. Anasema hivi, Simoni akajibu akamwambia, 5 hiyo hiyo 5:5, Luka 5:5 hapo anasema, Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitashusha nyavu. Nashuka hapa mpaka 7. 7 anasema hivi, 6. Sasa basi walipofanya hivyo walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika. Oh my God. Kilichovua samaki ni neno la Kristo, neno la Yesu Kristo, neno la Mungu. Maana Petro alitembea kwenye neno la Mungu, uzoefu wake ukanyamaza.
Akatembea kwenye neno la Mungu. Biblia inasema kwenye Waebrania sura ya 4, Waebrania sura ya 4, Waebrania sura ya 4, Waebrania sura ya 4, Waebrania sura ya 4 mstari wa 12, anasema maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga wao wote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena lijepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Hapa juu anasema neno la Mungu liko hai, liko active, liko hai, tena lina nguvu. Biashara yako imekufa, neno la Mungu liko hai, linaweza likaifanya biashara yako ikawa hai. Lina nguvu, there is power, ipo nguvu, ipo nguvu. Unahitaji nguvu ya Mungu wewe, unahitaji nguvu ya Mungu wewe, katika jina la Yesu Kristo. Nisikilize nikupe huu mfano mwepesi utakusaidia. Angalia mifumo ya dunia jinsi ilivyo. Utaona watu wamesomea siasa, wana degree, yawezekana hata mbili. Unamkuta mtu ana degree hata mbili za siasa, amesomea siasa, lakini ikifika kipindi cha kugombea, kuna muda kisomo chake kinafika kikomo, akimletei majibu kwenye siasa. Utakuta mtu anaenda kwa mganga apikwe apate nguvu, wanaenda huko. Kwa nini ninakupa huu mfano? Nimekupa huu mfano kwa sababu ili ya kwamba ucontrol katika hii dunia, ucontrol, uongoze, unahitaji nguvu, unahitaji nguvu. Samaki hawakumsikiliza Petro, walisikiliza neno, walifuata neno, walidakwa kwa neno, kwa sababu neno lina nguvu. Na hili ya kwamba utawale unahitaji nguvu. Ili afya yako ikae vizuri unahitaji nguvu. Kuna mtu namkumbuka, nimewahi muombea. Mwanamke mmoja alikuwa anasumbuliwa na tatizo moja la kutokwa na uchafu sehemu zake za siri. Kiuchumi alikuwa na hela nyingi, alikuwa na hela tu ya kutosha, na alikuwa amejaribu kuchoma sindano, alikuwa amejaribu kuweka vidonge sehemu yake ya siri ili ya kwamba aondoe ule uchafu ambao ulikuwa unatoka, lakini haikumsaidia. Alijitahidi kwa namna tofauti tofauti, lakini haikumsaidia. Haikumsaidia. Kwa nini nimetolea mfano wa huyu mwanamke ambaye nilimwombea nikiwa na maana hii? Alipokutana na nguvu ya neno la Mungu, nilipomwambia neno la Kristo na akalisikia ile neno la Kristo na akaamini, nikaomba naye muda mfupi tu, nilipoomba naye ile hali ikakata. Ilipokata ile hali, siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, akiwa anaangalizia kwamba vipi kama itarudia, akaenda kucheki, akaona uchafu hautoki tena, na ulikuwa ni uchafu unaonuka sana, ambao ulipelekea hata yeye na mumeo wasiwe vizuri kwenye ndoa ya kwao. Kwa Mungu akawa amemfungua. Sio kwamba alikuwa hana fedha, alitumia physical material, vitu, alitumia fedha, alitumia dawa kwa ajili ya kusolve, lakini tatizo likawa lisoviki, kwa sababu hili tatizo limekuja lina nguvu kuliko nguvu ya dawa, lina nguvu kuliko vidonge, tatizo lina nguvu kuliko sindano ambazo alikuwa anachomwa. Lilipokutana na nguvu ya Kristo, nguvu ya Mungu, tatizo likaondoka. Lilikuwa linamtawala, linamiliki, kila kona liko na yeye, lakini baada ya kukutana na nguvu ya Mungu, lile tatizo likamwachia. Kwa neno la Mungu aliposikia, imani inakuja kwa kusikia neno la Kristo. Warumi anasema hivyo, Warumi 10:17, imani inakuja kwa kusikiliza neno la Kristo. Aliposikia neno la Kristo akalichukua lile neno, lile neno kwa sababu limebeba nguvu, likamtoa kwenye ule ugonjwa. Kuna mtu ambaye ananisikiliza majira haya, Unaona kuna jambo umejitahidi kusovu kwa nguvu zako, lakini halisoviki. Nataka nikwambie kuna nguvu ya Mungu inaenda kukusaidia. Kuna nguvu ya Mungu inaenda kukusaidia. Usikate tamaa. Usikate tamaa, usikate tamaa. Unajitahidi uiache hiyo dhambi, lakini unashindwa. Dhambi ni nguvu. Biblia inasema dhambi ni nguvu. Huwezi kuishinda hiyo nguvu kama huna nguvu nyingine ambayo ni nguvu ya Kristo, nguvu ya Yesu Kristo. Huwezi kushinda hiyo dhambi. Unahitaji nguvu ya Mungu. Hakuna swala la uzoefu wa aina yoyote wa kushinda dhambi zaidi ya nguvu ya Mungu kusaidia. Ndio maana Biblia inasema mtapokea Roho Mtakatifu. Matendo 1:8 anasema mtapokea nguvu akisha kuajilia Roho Mtakatifu juu yenu. Roho Mtakatifu anakuja na nguvu, na ile nguvu inakusukuma kuyatenda mapenzi ya Mungu. Biblia inasema hakuna mtu anayeweza akaja kwangu asipovutwa na nguvu ya Baba. Biblia inasema ufalme wa Mungu ni nguvu. Ufalme wa Mungu ni nguvu. Kwa ili ya kwamba utoke kwenye tatizo hilo unahitaji nguvu ya Mungu. Unahitaji nguvu ya Mungu. Hauna haja ya kukata tamaa. Kuna nguvu inaweza ikakuvusha. Ipo nguvu ya Mungu. Ipo nguvu ya Mungu. Imejificha kwenye neno la Mungu. Imejificha kwenye neno. Unapochukua neno la Kristo ndani yako, neno la Mungu ambalo nalolisema sasa, alafu ukalikubali ndani yako, utaona kuna nguvu inatokea ambayo ipo ndani ya hilo neno, inakuvusha, inakutoa, inakufikisha pale ambapo ulistahili kufika. Ipo nguvu ya Mungu. Umekata tamaa, nataka nikwambie inuka tena. Kwenye biashara, dhambi hiyo inakusumbua, unajioji namna ya kuiacha, ipo nguvu ya Mungu kusaidia. Huwezi kushinda mwenyewe, huwezi kushinda bila nguvu ya Mungu. Huwezi ukatoka kwenye kansa hiyo hiyo kansa. Kansa ni nguvu. Uwapi nguvu ya mauti? Hiyo ni nguvu ya mauti ambayo imekusudia kukulaza chini. Ipo nguvu ya Mungu ya kukusaidia ku overcome, kushinda hiyo nguvu nyingine. Kumbuka, huwezi kutawala kama una nguvu. Huwezi kutawala kama una nguvu. Naomba niendelee nisome kitabu cha Marko sura ya 5. Marko sura ya 5 20, 25, Marko 25, Marko 5:25. Biblia inasema na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka 12 na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi, amegharimiwa na vitu vyote alivyo navyo, kusimfae hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Aliposikia habari za Yesu alipita. Narudia tena 27 anasema aliposikia habari za Yesu alipita katika mkutano kwa nyuma, akaligusa vazi lake, maana alisema, nikiagusa mavazi yake tu nitapona. Mara chemichemi ya damu yake ikakauka, naye akafahamu. Mara chemchemi ya damu yake ikakauka, naye akafahamu mwilini mwake kwamba amepona msiba ule. 30 anasema hivi, mara Yesu hali akifahamu nafsini mwake kwamba nguvu zimemtoka. Hali Yesu akifahamu nafsini mwake nguvu zimemtoka. Biblia inazungumzia kuhusu huyu mwanamke kwamba alikuwa na tatizo ambalo lilikuwa linamsumbua kwa muda mrefu. Alijaribu experience zote namna ya kusolve physical things, alijaribu vitu vyote vinavyoshikika vimsaidie kusolve. Alikuwa na mali, Biblia inasema kwamba aliuza mali zake ili ya kwamba atatue tatizo lake. Alienda kwa matabibu mbalimbali, Biblia inaweka wazi hapa. Yote anatafuta jawabu la kutatua tatizo. Matabibu walitumia nguvu za aina yote, lakini tatizo la mwanamke huyu likakosa majibu.
Biblia inasema aliposikia habari za Yesu, Warumi 10:17, imani inakuja kwa kusikia neno la Kristo. Aliposikia akasema moyoni mwake, akasema moyoni mwake. Kuna usemi wa nje na kuna usemi wa ndani. Akasema nikigusa, baada ya kusikia habari za Yesu, imani inakuja kwa kusikia. Alisikia, akasikia neno la Kristo, neno la Yesu. Aliposikia habari za Yesu akasema moyoni mwake, nikigusa vazi lake nitapona. Biblia inasema akavunja sheria. Kawaida ya Kihebrews au Wayahudi, mwanamke alikuwa akiwa kwenye period, kwenye siku zake, aruhusiwi kuchangamana na watu, takiwa awe ametengwa pembeni, na ilikuwa ni kisheria. Kwa huyu mwanamke alivunja sheria, akavunja ile sheria ambayo ilikuwa haimruhusu kukaa kwenye makusanyiko akiwa ana bleed, anatokwa na damu, ili amguse Yesu. Alivunja physical law, sheria inayoonekana mwilini, akatoa mipaka ili ya kwamba atoke kwenye tatizo la kwake. Biblia inasema alipogusa vazi la Yesu, nguvu ya Yesu ikatoka. Yesu ikamgusa yule mwanamke. Biblia inasema chemchemi ya damu ikawa imekauka. Niko mahali hapa kukuambia ya kwamba huyu mwanamke alitumia uzoefu wote, akatumia mbinu zote kusolve matatizo yake, lakini ikashindikana. Akahitaji power of God, akatembea kwenye nguvu ya Mungu, ikamletea majibu ya maswali ya kwake. Tembea kwenye nguvu ya Mungu, tembea kwenye nguvu ya Mungu. There is no way ulimwengu ili ya kwamba ucontrol. Kumbuka tuliumbwa ili ya kwamba tutawale physical things, tutawale vitu hivi vyote vinavyoonekana, tusitawaliwe ila tutawale. Lakini huwezi ukatawala kama huna nguvu, na ili ya kwamba utawale lazima uwe na nguvu. Kuna watu wanatawaliwa na mapepo mahaba na wamejitahidi kutoka. Unaota ndoto kila wakati unalalwa, unaona mtu anakuja kufanya mapenzi na wewe kwenye ndoto, na ukiamka unaona viashiria vyote vya kufanya mapenzi unaviona kwenye hali ya kawaida ya ubinadamu. Umejitahidi kufanya jambo hili na lile na lile, lakini unajikuta huwezi kutoka hapo. Kuna nguvu ya Mungu ya kukutoa. Unahitaji kuamini tu hii kazi ambayo Yesu alikuja kuifanya, ili neno. Petro alisema, kwa neno lako nitashusha nyavu. Nimetatua tatizo muda mrefu ili nipate majibu, lakini nimeyakosa. Lakini siachi kwa sababu umenituma. Umenituma nikavue. Haijalishi nimekesha usiku kucha, lakini nitashusha nyavu tena. Haijalishi umeota hizi ndoto kwa namna gani, lakini nakwambia tena. Haijalishi umejitahidi kutatua kwa muda gani, nakwambia tena, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sio kesho, sio kesho, nakwambia sasa. Nitaomba na wewe baada ya hapa. Utaona Mungu anakusaidia hapa hapa. Unahitaji kuamini tu. Unahitaji kuamini. Kuamini taarifa hii ya Kristo. Kuiamini tu. Sio kesho. Wewe amini tu. Kubali hiki ninachokuambia. Petro alichoka kama wewe. Alitatua kwa muda mrefu, lakini ikawa alitatuliki. Mwanzo wakati anaenda kwenye vita ya uvuvi, kwa maana anaenda kufanya vita ili ya kwamba apate anachokipata samaki. Wakati anaenda kule, maana ni vita ya uchumi hapa, anapambana ili apate kitu. Wakati anaenda mwanzo alienda peke yake, hakuenda na neno la Kristo, ndio maana alishindwa. Yawezekana umeshindwa sana kwa sababu umekuwa uko peke yako. Na Biblia inasema amelaaniwa mtu amtegemeaye mwanadamu. Biblia inasema hivyo kwenye kitabu cha Yeremia 17:5, amelaaniwa mtu yule amtegemee mwanadamu. Na ukisoma Yeremia hiyo hiyo 5:7 inasema amebarikiwa yeye anayemtegemea Mungu. Umeenda umejitahidi kutatua hayo mambo peke yako, ndio maana umekwama. Hata Petro alitatua peke yake akakwama. Mwanamke anayetokwa na damu alikuwa anahangaika peke yake ili atatue jambo lake, lakini mambo yalikuwa yanakataa. Umekuwa unafanya peke yako. Biblia inasema kwenye Misali 3:5. Biblia inasema hivi kwenye Misali 3:5, anasema wala usizitegemee akili zako peke yako, lakini kwenye kila jambo mkiri yeye, naye atayanyosha mapito ya kwako. Umejitegemea peke yako, umesolve peke yako. Biblia inasema ya kwamba aliposikia huyu mwanamke habari za Yesu, neno la Kristo, akasema ndagusa pindo lake. Alipogusa pindo, nguvu ikaama, ikamgusa, kilio chake kikawa kimeisha. The same yule nanili, yule Petro akasema kwa neno lako nitashusha nyavu. Kwa neno la Kristo ndilo lililomsaidia. Halo? Kwa neno la Kristo ndilo ambalo lilimsaidia Petro kuvua samaki. Samaki hawakumsikiliza Petro, samaki walisikiliza neno la Kristo. Maana neno la Kristo, Yesu Kristo, lilikuwa lina nguvu. Kwa hiyo kilichovua samaki ni neno la Kristo, ni neno la Yesu. Maana Petro alisema kwa neno lako nitashusha nyavu. Unahitaji nguvu ya Mungu ikusaidie. Nakwambia tena, inahitaji nguvu ya Mungu ikusaidie, ikusaidie, ikusaidie. Nguvu ya Mungu si jambo lolote lile zaidi ya nguvu ya Mungu kukusaidia. Huwezi kushinda dhambi, huwezi kushinda dhambi peke yako. You need power, supernatural power ya Mungu ikusaidie, ikusaidie. Biblia inasema hivi, atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo makubwa. Awezaye kufanya mambo makubwa zaidi ya yale tuyaombayo. Anasema kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Why? Nguvu gani itendayo kazi ndani yetu? Akiwa na maana nguvu ya neno la imani inayofanya kazi ndani ya mtu. Kwa upo hapo, kama una tatizo lolote, unahitaji maombi, kwa hiyo namba yetu hiyo ya 0659720351. Una ugonjwa wa aina yoyote, umejitahidi kusovu na kataa. Una shida ya aina yoyote, niko hapa kukuambia Yesu anataka kuponye. Sio kesho. Piga simu yako niombe na wewe sasa hivi, Yesu akusaidie. Hauna kazi, unahitaji nguvu ya Mungu. Unahitaji nguvu ya Mungu. Utembee kwenye nguvu ya Mungu. Wewe nipigie simu niombe na wewe sasa hivi. Na Yesu anaenda kukusaidia saa hizi. Mimi naamini Mungu katika sasa anaenda kukutoa hapo ambapo umetumia nguvu kwa muda mrefu. Utatua hilo tatizo lako na umeshindwa. Piga simu yako, niko tayari kupokea simu yako ili niombe na wewe, ili niombe na wewe. Karibu sana, piga simu yako popote pale ulipo, niombe na wewe majira haya. Yes, karibu. Hello? Yes. Hey, karibu, karibu sana. Ndio, karibu. Amen. Ndio.
Una jambo gani unataka Mungu akufanyie? Na kuombea saizi, alafu Yesu anakufanyia saizi, sio kesho. Ndiyo, wewe ni mjamzito, nini inatoka? Period inatoka. Ujauzito wako una muda gani mpaka sasa? Una mwezi mmoja. Una watoto wangapi? Aya, sawa. Mi naomba nikuombee hapa, kwa maongezi mengine namba iko hapo, lakini naomba nikuombee sasa hivi Yesu akusaidie. Sawa? Kwa nataka period ikate na mtoto wako aendelee kukua. Basi weka mkono wako kwenye tumbo la kwako hapo. Nakuombea saizi na Yesu anakusaidia sasa hivi. Nguvu ya Mungu inakugusa hapo. Sawa? Sema maneno haya, sema: Bwana Yesu Kristo, ninaomba neema, naomba rehema zako, unirehemu mimi na kunitakasa kwa damu yako Yesu Kristo. Aya, weka mkono hapo nikuombee, weka kwenye tumbo lako hapo. Na kuombea sasa hivi, saizi nakata sasa, sio kesho. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya mwanamke huyu. Jina lako naitwa nani? Christina. Asante Baba kwa ajili ya Christina. Majira haya ninamwombea Christina. Weka mkono wako kwenye tumbo hapo. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninakata hiyo mifumo ya period. Ninaikata kwa jina la Yesu Kristo kwa majira haya ambayo Mungu ametaka upate ujauzito. Kwa ninaikata period mpaka kipindi kile ambacho utakachomaliza swala lako la kujifungua. Ninaenda kinyume na hiyo hali katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninaenda kinyume na hiyo roho kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Majira haya naachilia nguvu ya Mungu kwenye tumbo lako. Naachilia nguvu ya Mungu kwenye tumbo lako. Ninaweka ulinzi wa yule mtoto ambaye yuko kwenye tumbo hilo katika jina la Yesu Kristo. Natamka kukua na kuongezeka kwa huyo mtoto kwenye tumbo lako katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana Yesu Kristo. Asante mwenye nguvu. Amen. Kuanzia majira haya utaona hiyo hali. Mungu akubariki na Mungu ambariki mwanao. Amen. Okay. Hello? Hello? Hello?
Halo,
Karibu.
asante.
Ndio, karibu.
Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amina sana. Mungu akubariki, karibu.
Amina.
Ndio, karibu sana.
Mungu anitetee kwenye nimejifungua, ilikuwa ni mwezi wa 7 tarehe 10.
Mwezi wa 7 tarehe 10. Ndio.
Wakati nimetoka hospitali nimeruhusiwa, mume wangu na yeye alishikwa kama vile ukichaa kichwani, kwa mpaka sasa hivi yani kama vile haelewi.
Huyo ni mtoto wako, ni mtoto wako wa kwanza huyo?
Familia, huyo ni mtoto wangu wa pili.
Wa pili. Ehe, endelea.
Sasa akawa yani sasa akawa amepata sehemu ya maombi, ameombewa, lakini baada ya muda tena hali imerudi, anakuwa anasema ndoa yetu lazima tuivunje.
Ndio.
Yani inakuwa anatapanya mali, yani hela, yani anaharibu hela, vitu ambavyo sio necessary, anatumia hela vibaya, yani anataka tufilisike.
Okay.
Kwa amepagawa na pepo la hivyo.
Ndiyo.
Okay.
Anakuwa anajifungia chumbani, anaona kama eti kuna watu wanakuja, watu wake wa karibu ndio tunataka kumuumiza.
Umri wake ni miaka mingapi?
Miaka amezaliwa 95.
95. Okay.
Ndio.
Okay. Okay. Kwa unataka Mungu amkomboe. Huyo ni pepo.
Ndiyo, natamani Mungu amkomboe, amtoe kwenye hiyo roho ya umaskini na hii roho ambayo natamani kuharibu ndoa yangu na kutaka sisi labda tumtumikie shetani.
Huyo ni
Sisi tunatamani tumtumikie Mungu. Mume wangu amjue Mungu na watoto wetu, na mimi nimtumikie Mungu.
Okay, vizuri sana. Vizuri sana. Anakunywa vinywaji vikali, pombe.
Hanywi pombe.
Hanywi pombe.
Hapana.
Okay, naomba nikuombee kwa mengine. Acha nikuombee hii kitu. Kama sijui kama una shati hata la mumeo, naomba niombee hapo, alafu Mungu atamgusa majira haya. Upesi upesi, muda ni mchache. Shika tu hiyo nguo yote ya mmeo, kama ni shati namwombea sasa hivi, alafu utaona mabadiliko. Naomba saizi na nguvu ya Mungu sasa hivi itagusa hapo kwenye hiyo nguo, akiivaa atakutana na nguvu ya Mungu.
Amina.
Jina lake naitwa nani?
Anaitwa Tadeo.
Tadeo. Umeshika hiyo nguo hapo tayari?
Nimeshika.
Baba, ninakushukuru kwa ajili ya mwanamke huyu. Sema ya maneno, sema: Bwana Yesu Kristo,
Bwana Yesu Kristo,
ninaomba neema yako,
ninaomba neema yako,
ninaomba rehema zako,
ninaomba rehema zako,
unisamee dhambi zangu zote
unisamehe dhambi zangu zote
kwa damu ya Yesu Kristo.
kwa damu ya Yesu.
Unirehemu mimi na familia yangu
Unirehemu mimi na familia yangu
kwa jina la Yesu Kristo.
kwa jina la Yesu Kristo.
Naomba nikuombee sasa. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya nguvu yako itendayo kazi ndani yangu. Ninamwombea huyu kaka anaitwa Tadeo na ninaiombea hii familia. Kila madhabahu iliyoinuka, iliyokamata akili yake, wachawi waliotamka maneno dhidi yake, wakaharibu nafsi yake, ili ya kwamba wamvuruge na kumwachanisha na mkewe, kwa jina la Yesu Kristo ninaenda kinyume na hiyo madhabahu iliyokamata nafsi ya Tadeo, iliyokamata roho yake, kwa jina la Yesu Kristo naenda kinyume na hiyo nguvu na ninaharibu hiyo madhabahu katika jina la Yesu Kristo. Kwenye nguo hii ninaachilia nguvu ya Mungu, ninaachilia nguvu ya Mungu. Atakapoivaa huyu mwanaume, ikaharibu kila kazi, kila kazi, kila matamko mabaya yaliyotamkwa kwa mwanaume huyu, kwa jina la Yesu, ikaharibu kazi zote za adui. Nafsi yake ninaitoa nafsi yake popote ilipowekwa kwa jina la Yesu Kristo. Asante Bwana Yesu. Mungu wa mbinguni akubariki sana.
Amina.
Ichukue hiyo nguo iweke sehemu, alafu akija kama ni safi ataivaa, na akiivaa Mungu wangu Yesu Kristo anamsaidia, sio kesho, akiivaa tu utaona kitakachotokea.
Amina.
Mungu wa mbinguni akubariki.
Amina.
Unaweza ukaendelea kupiga simu. Hello?
Bwana Yesu asifiwe.
Amina sana, karibu sana. Ndio, jina lako naitwa nani? Unatokea wapi?
Naitwa Maxon, natokea Dodoma.
Karibu sana.
Asante.
Karibu sana.
Mimi ninasumbuliwa na ndoa yangu, imekuwa ni ya shida kwenye familia.
Ndio.
Nilipo hapa kwa kweli umeme umekata.
Ndio.
Ni tatizo hata kwenye familia, ni homa haziishi.
Okay. Mkeo unakaa naye mpaka sasa umeachana tayari?
Niko naye, kwa hiyo najikuta ndoa haipo, yani nguvu za kiume hazipo.
Okay. Okay.
Ndiyo. Ndiyo.
Okay. Afya yako umepima afya, sukari umepima?
Nimepima, niko vizuri.
Uko vizuri.
Okay.
Ndiyo.
Okay. Mna watoto wangapi na mkeo?
Tuna watoto watano.
Mna watoto watano.
Ndiyo.
Aya, nisiende mbali, acha nikuombee.
Wewe niko hapa.
Ninakuombea, mimi nakuombea saizi na Mungu anakusaidia saizi.
Ndiyo, ndiyo.
Kuna nguvu ya Mungu ambayo inawasaidia watu.
Ndiyo.
Ipo nguvu ya Mungu inayovuka mipaka ya ubinadamu. Nakuombea sasa hivi, sawa?
Sawa sawa.
Sema ya maneno, sema: Bwana Yesu Kristo,
Bwana Yesu Kristo,
ninaomba neema yako,
ninaomba neema yako,
ninaomba rehema zako,
naomba rehema zako,
unirehemu mimi
unirehemu mimi
kwa damu yako ya thamani,
kwa damu yako ya thamani,
unikumbuke tena,
unikumbuke tena.
ninakushukuru.
Ninakushukuru.
Amen.
Amina.
Naomba sasa nikuombee, nikutamkie neno.
Ndiyo.
Chukua mkono wako, weka kwenye kitovu chako hapo. Mkono wako wa kulia.
Nimeweka.
Baba, ninakushukuru kwa ajili ya baba huyu. Jina lako umesema unaitwa nani?
Maxon.
Matron. Ninakushukuru kwa ajili ya baba huyu katika jina la Yesu Kristo. Ninaenda kinyume na kila nguvu mbaya iliyoharibu mifumo yake ya kimaumbile katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Majira haya, kwa neema ambayo Mungu amenipa, ninarejesha nguvu zako za kiume kwa jina la Yesu, kwa neema ambayo Mungu amenipa kwenye kitovu chako kushuka chini. Hivi majira haya naongea, naachilia nguvu ya Mungu kwa jina la Yesu kwenye kitovu, kwenye kitovu, kwa jina la Yesu Kristo, kwenye maumbile yako yote, kwa jina la Yesu Kristo, pokea nguvu ya Mungu ya uponyaji. Natangaza uzima, natangaza afya kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Asante Bwana Yesu, asante mwenye nguvu. Nisikilize ninachokuambia ambacho Mungu ananielekeza.
Ndiyo.
Utachukua maji kama lita 2, utakunywa kidogo kidogo. Baada ya hapo utaona Mungu ameshafanya kitu. Hivi hivi ninavyosema hivi, kuna kitu kinaendelea kufanyika kwako. Hivi hivi sasa hizi ninavyoongea.
Ndiyo.
Na kitu kikubwa, utaanza kuona uwasho sehemu zako za siri, utaanza kuona kuwashwa.
Ndiyo, ndiyo.
Katika jina la Yesu, sema asante Bwana Yesu
Asante Bwana Yesu
kwa uponyaji wako,
kwa uponyaji wako
kwa jina la Yesu Kristo.
kwa jina la Yesu Kristo.
Aya, naomba nimalizie kusema hivi, ndoa yako inakaa sawa kwa jina la Yesu Kristo. Wewe na mkeo mnakaa sawa kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu wa mbinguni akubariki.
Asante Bwana.
Fanya nilivyokuelekeza na tayari imetoka hiyo.
Haya, asante.
Amen.
Haya, amina.
Halo?
Halo.
Karibu sana.
Asante, habari za hapo mchungaji?
Salama kabisa. Karibu. Jina lako naitwa nani?
Naitwa Lucia Atanasi kutoka Tabora.
Kutoka Tabora. Karibu sana.
Mimi mchungaji, tatizo langu
Ndio.
toka mtoto mdogo nimekuwa nikiota nikishiriki tendo la ndoa, yaani mpaka leo hii na umri wa miaka 27.
Ndio.
Yaani naota nashiriki tendo la ndoa, alafu kiuhalisia sasa nikifanya tendo la ndoa live sisikia hata raha yoyote, ila ndotoni nasikia raha zaidi.
Umeolewa na jini wewe muda mrefu.
Nimeolewa na miaka hata 10, lakini ndio hivyo hivyo tu.
Uko kwenye ndoa?
Niko kwenye ndoa
Mna watoto wangapi?
na watoto watatu.
Watatu. Lakini hujisikii la kwenye ndoa.
Lakini niko kwenye ndoa.
Okay. Uko na nani hapo?
Niko na mdada mmoja hivi, jamaa yangu nimemwazima simu na yeye ana matatizo yake, anasubiri nikiongea na yeye aelezee.
Basi ajumlisheni kwa pamoja, nianze na wewe. Na yeye anataka nini?
Na ngoja hapa nimpe simu yangu.
Aya.
Halo.
Naam, karibu.
Asante.
Karibu sana.
Asante.
Unaitwa nani dada?
Naitwa Neema Ezekiel.
Karibu, unataka Yesu akufanyie nini?
Yaani mimi hapa nipo na ujauzito, ajabu naona nasubiri sana kwenye siku zangu, sielewi shida nini.
Yaani saizi una ujauzito lakini bado unaingia kwenye siku zako. Kingine?
Kingine mimi na mume wangu hatuelewani, sijui shida nini.
Okay, kingine
Hamna nicho hicho.
huko kwenye ujauzito bado na ujauzito wako una muda gani?
Naelekea miezi 3.
Miezi 3, lakini bado unaona period. Okay, na mume wako hamko sawa. Ninaomba nianze kumsaidia, Yesu aanze kumsaidia huyu dada huyu. Mpe simu huyo mwingine huyo. Halo? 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 Basi naendelea kupokea simu na muda umebaki ni mchache. Karibu ili ya kwamba niombe na wewe Mungu akufanyie hapo kwa papo. Halo?
Halo.
Karibu sana.
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Ndio, unaitwa nani? Unapiga simu kutoka wapi? Halo? Unaitwa nani na unapiga simu kutoka wapi?
Mimi naitwa Debora.
Ndio.
Naitwa Debora.
Debora. Karibu Debora.
Mimi nimeokoka lakini vita yangu ni kali sana. Na nilikuwa nataka Mungu afanye njia.
Ndio. Ulitaka Mungu afanye njia
Pasipo na njia.
kwenye jambo gani sasa ambalo unataka Mungu akufanyie njia?
Kwa sababu hao watu wanaabudu sanamu tu sanamu, na mimi nimeshaacha siku nyingi kuabudu.
Sawa. Mungu unataka afanye njia kwenye jambo gani sasa? Tuombe saizi.
Naomba tu afanye njia kwa sababu hao bado hawajaokoka, ni vita ni kali kwangu.
Okay, wewe okay, sawa. Kwa hiyo naomba wangeokoka. Wakina nani unataka nani aokoke maeneo hapo?
Kuna mume wangu, mama mkwe wangu, baba mdogo, mama mdogo, wote wananipiga vita.
Upo ndani ya mkoa gani wewe?
Niko Kilimanjaro.
Haya, sema ya maneno. Najua umeokoka, sema ya maneno. Sema, Bwana Yesu Kristo,
Bwana Yesu Kristo,
ninakushukuru
nakushukuru
kwa neema yako
kwa neema yako
iliyofunuliwa
iliyochukuliwa
kwa wote,
kwa wote,
hata kwa ndugu zangu hawa.
hata kwa ndugu zangu hawa.
Basi naomba niombe. Baba, ninakushukuru. Ninatangaza neema ya wokovu na neema ya ukombozi kwenye familia ya mwanamke huyu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kuanzia majira haya, neema ya wokovu, madhabahu mbaya zinaenda kupinduka na neema ya wokovu inaingia kwako kwenye familia yako katika jina la Yesu Kristo. Asante Yesu. Amen. Basi muda ni mchache, unaweza ukaendelea kupiga simu. Halo? Halo? Karibu sana.
Habari za sasa hivi?
Salama kabisa. Karibu sana.
Asante. Naongea na Simon kutoka Kigoma.
Karibu sana kutoka Kigoma, Simon.
Na mimi nilikuwa nahitaji
Ndio. Ndio.
nilikuwa naomba niombee wazazi wangu wote ni wanakunywa pombe.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo nilikuwa naomba unisaidie maombi.
Sawa.
Ya.
Wewe umeokoka?
Ndio.
Okay.
Ndio.
Basi sema haya maneno haya Simon, kabla sijakuombea. Sema haya maneno: Bwana Yesu Kristo,
Yesu Kristo,
ninakushukuru,
ninakushukuru.
neema yako imefunuliwa
Neema yako imefunuliwa
kwa wazazi wangu pia,
kwa wazazi wangu,
nayo
nami nakurudishia,
inawafundisha
nayo inawakilisha
kukataa ubaya wote.
kukataa ubaya wote.
Asante kwa ajili ya neema yako kwa ajili yao.
Asante kwa neema yako kwa ajili yao.
Naomba niombe sasa.
Amina.
Unaweza kunitajia majina ya babako na mamako?
Ya mmoja anaitwa Ismaili,
Anaitwa Exmaili.
ya anaitwa Kalikenya Ismaili.
Ndio wa pili
Wa pili anaitwa Peagu,
anaitwa
anaitwa Peagu.
Peagu. Okay?
Yeah.
Baba, ninakushukuru kwa ajili ya hawa wazazi wa huyu kaka ambao Mungu ambao huyu baba huyu kaka amewataja. Baba, ninakushukuru. Biblia inasema Injili ni nguvu ya Mungu iletayo wokovu. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya nguvu yako. Naachilia neema yako kwa jina la Yesu kwa wazazi wa kaka huyu. Ile madhabahu iliyowakamata ya ulevi, naenda kinyume nayo katika jina la Yesu Kristo. Ninadondosha kila aina ya madhabahu ya ulevi kwao. Majira haya naachilia nguvu ya Mungu kwenye vifua vyao. Wataanza kusikia kichefuchefu kwenye vinywaji vyote vikali, kwa maana ya pombe. Kuanzia sasa navuruga vifua vyao kwa maana ya pombe. Wakinywa pombe watakuwa wanatapika sana. Majira haya pombe inaanza kuwakataa, na hii itathibitika ya kwamba yupo Mungu aliye hai na Injili ni nguvu ya Mungu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante Yesu mwenye nguvu. Amen.
Amen.
Ishara mojawapo ya kwamba babako na mamako wanaenda kuacha pombe, utaanza kuona wakinywa watatapika sana.
Amina.
Nimeomba hivi hivi kidogo hivi nilivyoomba, lakini utaona wanatapika sana.
Amina, shukuru sana.
Amen.
Amen.
Halo? Halo, unapiga simu kutoka wapi?
Habari ya huko, naongea na Antoni kutoka mkoa wa Ifakara.
Karibu sana kutoka Ifakara.
Asante. Mimi bwana, nasumbuliwa sana na tumbo na vidonda vya tumbo linanisumbua sana.
Ndio.
Kwa hiyo tangu muda nasumbuliwa na hilo tatizo.
Umepima?
Nimepima na natumia madawa mara kwa mara, zinaisha nafuu hamna, naenda tena naenda napima tena vile vile. Kwa hiyo mpaka leo
Sasa nisikilize mimi ninayeongea na wewe. Ninayeongea na wewe, mimi ninayeongea na wewe, nilikuwa naumwa vidonda vya tumbo viliniangusha barabarani.
ndio.
Miaka imepita zaidi ya niseme imepita miaka kama 16, miaka 17 imepita. Nilikuwa naumwa vidonda vya tumbo viliniangusha barabarani vikali sana. Mpaka sasa ninavyoongea na wewe situmii dawa yoyote, na Yesu aliniponya vidonda vya tumbo.
Ndio.
Kwa Yesu anaweza akakuponya vidonda. Oh my God, my God. Niliumwa mimi kama wewe. Kwa Yesu anaweza akakuponya nguvu yake. Umehangaika vya kutosha kama Petro alivyohangaika, umetumia uzoefu wako wako. Unahitaji nguvu ya Mungu peke yake ikupe majibu. Kwa hiyo nataka nikuombee hapa alafu Yesu akusaidie.
Nashukuru, nimetembea sana makanisani na ni muumini mzuri sana wa kanisa Pentecost. Kwa hiyo naye bado changamoto hazijaisha.
Sawa. Mimi ninakuombea saa hizi hivi unapona. Sawa. Umezunguka pale, umezunguka pale kama mwanamke yule mwingine aliyezunguka kwa matabibu pale pale pale, ila mnakuombea leo. Na ninakuhakikishia hata kama imani yako ni ndogo, mimi nakuombea na unapona.
Nashukuru.
Sasa fanya hivi. Kanisikia?
Nakusikia.
Chukua mkono wako wa kulia.
Ndio.
Upo sehemu ya wazi au upo sehemu gani?
Au nyumbani?
Nipo Morogoro, nipo ndani.
Upo, kama upo ndani, inua tumbo lako afu chukua mkono wako wa kulia.
Nimekaa chini lakini.
Hapo hapo chukua mkono wako wa kulia uweke kwenye tumbo lako ukiwa umelivua upesi upesi.
Tayari.
Ninauombea huo mkono wako, afu huo mkono wako wa kulia kuna nguvu ya Mungu itashuka kwenye huo mkono, alafu utakuwa unajisiriba wakati nakuombea, unajisiriba kwenye tumbo lako. Vidonda vya tumbo kuanzia majira haya utaona vinaondoka.
Asante.
Haya, unahitaji kumwamini Mungu tu. Haya, weka huo mkono wako.
Nimeweka tayari.
Baba, ninakushukuru kwa ajili ya mkono huu. Ninaachilia nguvu ya Mungu kwenye huu mkono katika jina la Yesu Kristo. Nguvu ya uponyaji inayoenda kusovu, inayoenda kupambana na vidonda vya tumbo. Atakapoweka kwenye tumbo hili, natangaza kwa jina la Yesu Kristo, Mungu uliyeniponya vidonda vya tumbo, vidonda vya tumbo vinakauka vyote kwa jina la Yesu Kristo. Aya, weka huo mkono kwenye tumbo hapo.
Upo hapo hapo.
Aya, anza kusiriba hapo kama unapaka mafuta kwenye tumbo lako.
Na pia wanafanya hivi.
Vidonda vya tumbo vyote kwa jina la Yesu Kristo, na yayusha kila kidonda cha tumbo. Yesu aliyeniponya vidonda vya tumbo anakuponya wewe vidonda vya tumbo sasa, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Vidonda vya tumbo yayuka kwa jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Amen. Kuanzia majira haya unaweza ukalala, unaweza ukajipumzisha hapo, baadaye ukiamka utaanza kuona vidonda vya tumbo vimekauka. Mungu wa mbinguni akubariki. Hello? Basi ninakusalimia. Hello?
Habari mtumishi.
Ndio, muda ni mchache sana, karibu sana. Malize.
Mtumishi, mimi nina changamoto.
Ndio.
Nina changamoto kwa watoto wangu.
Ndio.
Watoto wangu walikuwa wanafanya vizuri darasani, lakini sasa hivi wamerudi nyuma mtumishi.
Okay, wapo wangapi?
Wawili, mmoja yuko darasa la 4, mwingine yuko chuo.
Majina yao wanaitwa nani na nani?
Kuna mmoja anaitwa Brian,
Okay, sasa
mwingine anaitwa
nisikilize hii kitu kwa sababu muda ni mchache.
Naomba namba yako mtumishi nikutafute.
Aya, namba yangu ni hii hapa kwa wote ambao unataka maombi bila gharama yoyote. Unataka maombi, mimi sitozi fedha, nimeitwa na Mungu ili ya kwamba niwahudumie watu. Mtu yoyote anayefuatilia mahali popote, chukua namba yangu hii hapa. Namba yangu ni 0659720351. Narudia tena kwa wale wanaoandika kwa maombi na maombezi, mnanitafuta huku. Narudia tena kwa wale ambao wananitafuta au unahitaji maombi, unahitaji maombezi na ushauri bila gharama, unahitaji Mungu akusaidie akuponye. Mungu ameniita kwa ajili ya hiyo. Namba yangu ni 0659720351.
0659. Hello. 2 0.
Nitafute kwenye namba yangu, nimeitaja namba hapo. Naomba nikutajie namba. Okay, muda umeisha. Yes. Hello? Okay. Kumbe muda umeisha, si ndio?
Uongozi wa shule ya sekondari Bigabiro inayomilikiwa na kanisa la